Kwa upande wa Diamond Platnumz, hii inaweza ikawa ni baraa jingine. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story ameweka ujumbe pale, lakini si ujumbe tu, ila kaambatanisha na video. Video hiyo inamuonyesha Ricardo Momo, S2 Keys, na jamaa mmoja hapa design kama anapiga marimba hivi, na huyu mwingine aliyesimama ni kaka au mdogo wa Diamond Platnumz. Sasa ukija kwa kile ambacho amekiandika akiambatanisha na video hiyo, ndo baraa zito linaanzia hapo. Kaweka video hiyo na kuandika ujumbe ambao unasema hivi: kiufupi Ramadhani ikiisha tu tunaanza tulipoishia. Tunafahamu Diamond Platnumz kwa mwaka 2023 ameshaachia kazi mbili na kazi ni za moto kweli kweli kwa mwaka 2023, na mpaka hivi sasa zinakimbiza sana kwenye platform mbalimbali, lakini pia YouTube huko ambako watu wengi wamekuwa wakitazama zinafanya vizuri. Mfano ngoma hii ambayo ameachia mwaka 2023 na iko na miezi miwili tu inaitwa Zuena. Diamond Platnumz huyo, Zuena ni bonge moja la chupa, lakini pia mpaka hivi sasa ngoma hii ina zaidi ya watazamaji milioni 15. Lakini ngoma nyingine ambayo inafanya vizuri zaidi ni ngoma ya Tapita na zaidi ya watazamaji milioni 18, na hii ni ndani ya miezi miwili tu kwa mwaka 2022, yani tunaongelea mwezi wa kwanza, wa pili, kuja wa tatu hapo, na bado jamani wa moto, na ngoma huko mtaani bado zinaendelea kusikilizwa. Na ujumbe ndio huu ambao amekuwekea kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story ya kwamba baada ya Ramadhani mjipange, kuna jambo zito linakuja. Sasa nitakuwekea hiki kipande cha video usikie kile ambacho kinaendelea hapo, lakini kikubwa zaidi ni mziki fulani hivi, naona kama kuna marimba, tunaweza kusikia muziki wa tofauti, na hii naipenda kwa sababu tusizoee sana kwenye mapiano, lazima muziki ubadilike uje na ladha tofauti. So Diamond ana plan gani kwa mwaka 2023? Endelea kuwa na sisi hapa hapa Msasa. Tazama video hiyo then tunarejea.
Anaifeel Rajo.
Bwana, nadhani umesikia na umeona vibe lililokuwepo hapo. Wako studio bwana, mwezi mtukufu huu, lakini wanaendelea na majukumu mengine, kisha ugali unaenda sehemu yake. Wewe una maoni gani? Pia unaweza kuniachia hapa hapa Msasa. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi. Msasa.